Duniani. Can we have today people who can stand actually to die because of faith, like the martyrs we had, those people who stood persecution out of love of our Lord Jesus Christ? They persevered hard times because they loved God. Can we say that we love God? Ile ambayo unakuta ya kwamba kwa kweli sisi tunapoalikwa hata tuweze kushiriki mwili wake Yesu Kristo. That is a clear demonstration of how God loves us, kutuachia mwili na damu yake. Yeye aliyetuachia mwili na damu yake ili tunapoushiriki tuweze kuendelea kukua kiroho na tuweze kustahimili magumu ambayo tunakumbana nayo katika hii safari ya kwenda mbinguni. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Never take it for granted. It is a clear indication ya kwamba akarudi, angalau sisi ambao tumekuja hapa atakuta tunaendelea kukuza hiyo imani. Hicho kilichokugusa, hicho kilichokueleza, simamisha shughuli zako, nenda ukamtafute. Unapotoka kule nje kuangalia watu wanavyoenda kutafuta mahala ambapo waweza kuungama ili wapatanishwe na Mungu, unaona kwamba kuna watu ambao wana imani na wanajua kwamba ni katika kuondoa dosari, dhambi ambazo tumezitenda, hizo ndizo ambazo zinatuzuia tusiishi katika maisha haya ya sasa. Hatupaswi kuchoka kusali, hatuchoki kukula ama kunywa, si ndio? Hatuchoki, tunalisha hii mili ambayo mwisho wa siku itaambiwa kwamba teremsha, teremsha huo mwili. Kitakachorudi kwa Mungu kitarudi na nini ambacho tulikuweza kutayarisha, hicho kitakachorudi kwa Mungu kupitia roho zetu. Na ndio kila wakati tunaposema yale maneno yaliyosemwa na Mtakatifu Padre Pio aliposema kwamba that prayer is the oxygen of our souls. You cannot survive without breathing. You can't. Tuliona wakati wa corona watu waliokuwa kwa mashini, si ndio? Watu wajaribu kuokolewa maisha yao, unauliza ni wapi ambapo mashini inapatikana. Ungesikia kwamba iliyobaki iko Kisumu, ungeteremka mpaka Kisumu ili kwenda kuwekwa mashini. Ungesikia kwamba iliyobaki iko Nanyuki, unaelekea Nanyuki kwa sababu unataka kuokoa maisha yako. Watu walikimbizwa na wengine waliweza kukufia hapo katikati kwa sababu umeshindwa kupumua. Sasa niambie, wakati ambapo sisi tunalemewa katika sala, ni kumaanisha kwamba tumeanza kushindwa kupumua because we are giving up so easily. Yet we are supposed to be people of prayer because that is the only way we communicate with our God. Kuongea na Mungu, niambie, kuongea na Mungu. Unajua kuna jamaa mmoja pale Cathedral ambaye licha ya kwamba kuna adoration chapel, yeye haji kuomba, yeye anakuja kuangalia ni akina nani ambao watajisahau, wache kibeti yako pale, anakusindikiza mahali ambapo unaelekea. Pengine umeamua kwamba wacha nipunge hewa kidogo, utembee ufike kanisa kubwa, baadaye urudi adoration. Kama umeacha mfuko yako pale, jamaa ashahama na kile ambacho kiko pale ndani, huwezi muona tena. And then he comes again. Mwingine hata juzi mtu ameacha viatu pale nje na jamaa amekuja kunyemelea viatu, sijui kama hata yeye zilimtosha ama haziku. Unajua kama ni yeye angalie tu hakuwa na kiatu ni sawa, ili ukutani unasema kwamba asante kwa kuchukua kiatu yangu, lakini endelea tu kuvaa. Ndio nakwambia watu huenda mahali tofauti kwa njia gani. Kama mwingine pia anakuja na hostia kanisani wakati ambapo consecration inaendelea, na yeye amehesabu zake saba, anaweka, anafungua bag ili Father pengine anapobariki.
Inakuonyesha kuna shida. Watu ni by the way ni wagonjwa. Tuna wagonjwa wengi sana hata katika sala. Vile ambavyo wewe unajipata ya kwamba within 2-3 minutes ushapotea katika sala zako. Usijipata kuna kitu tunaita dryness in prayer. Concentration ile ndio umekuja hapa, lakini umekuja na kazi yako yote hapa. Umekuja hapa na umekuja na nguvu zako zote hapa. Sasa leo atalisha, kuna kitu tutapata jioni kweli. Kwa hiyo ng'ombe nilianza nimesema hizo kuku leo zitataga kweli, hebu nitaenda kuangalia. Sasa umeanza kuhesabu mayai tukiwa hapa. Na ulikuja sala wapi? Achana na hizo, kwa sababu kuna wakati ambapo tutataka kuhesabu tusifanye nini? Tusiweze. Ng'ang'ana na maisha ya sala. Even when you feel that you have nothing to tell God, remember this guy ambaye alikuwa anaitwa Jimmy. Kila wakati Jimmy alikuwa amechagua saa 6 kamili ndiye anaenda kanisani. Na akija kazi yake ilikuwa ni kupiga goti, anafanya ishara ya msalaba, baadaye anamwambia Yesu, Jimmy amekuja, leo sina kitu ya kukuambia, lakini waweza niambia. Na Jimmy ananyamaza for only 1 or 2 minutes. Baada ya kunyamaza, anamalizia na kusema amina kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye anaenda. This after some time, mama ambaye alikuwa akishughulika kutakasa kanisa ameona Jimmy na akakimbiza maneno kwa padri. Kuna mtu ambaye huwa anakuja kule alivyovalia, I'm only suspecting that person, ya kwamba anytime tunaweza kukuta amebeba statue ya Mama Bikira Maria. Na akaambiwa enda umchunguze, utakapomuona niambie. Kwa sababu ilikuwa ni kawaida Jimmy kuja kanisani ziwa. Akaja Jimmy saa 6, ameingia, amepiga goti, amefanya ishara ya msalaba, baadaye ameomba. Na baada ya kumaliza sala zake akamwambia Yesu, unaweza kuwa na kitu ya kuniambia, sababu mimi yangu nimemaliza, wewe niambie basi. Na akaamua kunyamaza kwa dakika zake 2. Akienda kuamka, baada ya kutoka, akakutana na fadha na yule mama wa kanisa. Kaulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni Jimmy. Nini unakuja kuchunguza hapa? Unajua kuna watu tu kuona tayari washakuhukumu. Unajua kuna mtu kupeleka kwa shetani kabla hujatoka hii dunia, ashakupeleka kwa sababu yeye alitubu kwa shetani, yuko kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio tunaambiwa kwamba never judge a book by its cover. Never judge a book by its cover. Tutajulia mbele tutakapofika. In case you may get a chance, uliza father yuko wapi. Na mimi nikipata muda, kama utanitangulia, nitauliza Kamau wako wapi? You know, such like things. Hamjambo. Unajua kuna watu waliona Kamau amepelekwa kule Rwasurubi akasema, ah, ashapotea. Tayari alikuwa ameenda. Unajua mwili, kuna ingine miili ya watu wengine iko kwa midomo ya wanyama na hakuna mtu alinung'unika kwamba imezikwa ama haikuzikwa. Sasa hata hii yenye tulipeleka Rwasurubi, wacha apumzike na nini na amani. Wacha kusema wewe ndio utazikwa kuzuri. Mimi hata nikifa niachiliwe tu huku, wanyama wajisaidie. Hii itakuwa imesaidia mnyama wawili watatu kulala na kitu kwa tumbo. Hamjambo. So kile cha maana ni haya maisha tunayoishi sasa. Hivyo baada ya yule padri kuhoji yule mtu, na huyo mtu akasema kwamba mimi huja tu kusalimia Yesu, sina lingine, na hata huwa sisongi mbele, huwa ninakaa kule nyuma. Nikishamaliza mimi naguza barabara, kwa sababu najua hata Mungu nikiwa kule nyuma ananisikia. Hamjambo. Baada ya hapo basi akaambiwa kama ni hivyo ni sawa, waendelea kuja kumsalimia. Wakamkosa kwa muda, na yule padri bado akauliza huyu Jimmy alienda wapi? Akaambiwa huyu Jimmy ni kama aligonjeka akapelekwa kule medical level 5, huko ndiye amelazwa. Padri alijipa shughuli kwenda kumtafuta huyo Mkristo, na alipofika akakuta yuko kwa wodi ya wazee, ni watu ambao wameumia, lakini walikuwa ni watu wenye furaha. Akasema, ninyi inaonekana furaha huku.
Ni kabambe. Wakasema ndio, tangu huyu jamaa aje hapa, hii wodi ilibadilika. Kuna furaha ingine ambayo tujui ilitoka wapi. Kamuuliza yupi? Akasema huyo Jimmy. Na Jimmy akaulizwa, wewe ndio ulileta hiyo furaha hapa? Akasema hapana, ni yule mtu ambaye huwa ananitembelea hapa kila saa 6. Akaulizwa ni nani? Akasema hapana, utangoja utamwona, atakuja na atakalia hiki kiti. Wengine wakasema sisi hatujaiona mtu amekuja na amekalia kiti. Jimmy akasema huwa anakuja na anakaa hapa na ananiambia, Jimmy, Yesu amekuja. Sikia hiyo sauti itakapokuambia fulani, Yesu amekuja, then utajua kwamba tuko njia kwenda mbinguni. Usipoisikia, tia bidii na mimi nitie bidii, tuchape sala bila kuchoka, na Mungu atasikia kilio cha sala yetu, na siku moja atatuambia kwamba Yesu amekuja. Mungu awabariki.